God of all souls,
Mungu wa nafsi zote, tunakuabudu.
we worship you. Thank you for your spirit.
Asante kwa roho wako,
Thank you for your presence.
asante kwa uwepo wako, asante kwa neno lako, asante kwa mkono wako, asante kwa uponyaji,
Thank you for your word. Thank you for your hand. Thank you for the healings. Thank you for the deliverances.
asante kwa ukombozi,
Thank you for the ears of each and every person
asante kwa masikio ya kila mmoja wetu ambayo yamefunguka katika jina la Yesu.
that are open. In the name of Jesus, increase, O God,
Ongezeka e Mungu, e Mungu pia
and God, we decrease.
tunashuka
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Amen.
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 Wanataka sisi twende.
It will take your decision.
Itahitaji maamuzi yako.
It will not draw you unto he will not draw you into that place.
Hata kuvuta kuelekea pale mahali,
But it will take your decision to be drawn unto God.
lakini itahitaji maamuzi yako ili uweze kuvutwa kuja kwa Mungu.
There's a place that God wants us to be.
Kuna mahali Mungu anataka sisi tukawe hapo.
It is a place in His presence,
Ni mahali pa uwepo wake,
a place of refuge,
mahali pa kimbilio,
Adullam,
Adulam,
a place of protection,
mahali pa ulinzi,
a place of separation,
mahali pa kutengwa,
a place of making,
mahali pa kutengenezwa, mahali pa kutengenezwa.
a place of making. And one of the fundamental keys,
Na pale ambapo funguo za msingi, mojawapo ya ufunguo
one of the keys that will draw us into that place
ambayo itatupeleka kuelekea pale mahali
is the key of engaging ourselves, our spirit into worshiping Him.
ni ufunguo wa sisi kujikita na roho zetu kwenye kumwabudu yeye,
Regardless of what surrounds you,
bila kujali nini kinakuzunguka,
regardless of whatever you are passing through,
bila kujali ni nini unapitia,
you focus on God.
unamtazama Mungu peke yake, unamtazama Mungu peke yake, unamwabudu, unamwabudu, unamtukuza, unatangaza utukufu wake, unatangaza nguvu zake, unatangaza ukuu wake,
You focus on God. You worship Him. You worship Him. You glorify Him. You declare His glory. You declare His power. You declare His majesty. You declare that He is God above gods.
unatangaza kwamba yeye ni Mungu juu ya miungu,
You declare that there is none like Him.
unatangaza kwamba hakuna kama yeye, unamwabudu katika uwepo wake.
You worship Him in His presence. He is holy.
Yeye ni mtakatifu, yeye anastahili, yeye ni mwenye uweza,
He is worthy. He is mighty. He's calling us into that place.
anatuita kuelekea mahali pale, anatuita kuelekea mahali pale,
He's calling us into that place. A place of separation.
mahali pa kutengwa,
A place of engaging His Spirit.
mahali pa kujiunganisha na Roho wake.
Yeah, it's our year of enlargement.
Ndiyo, ni mwaka wetu wa kupanuka.
It will take us to allow God to perform enlargement.
Itatuhitaji sisi kumruhusu Mungu afanye upanuzi.
First Chronicles chapter 10 verse 4.
Nyakati wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 4.
Verse, yeah, First Chronicles chapter 4. Okay. No.
Nyakati wa Kwanza sura ya 4
Verse 9 to 10.
mstari wa 9 na wa 10.
Mungu awabariki Ruach. Naomba tuwapigie makofi. Jabez was more honorable than his brothers. His mother had named him Jabez, saying, I gave birth to him in pain.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Jabez cried out to the God of Israel, "Oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain. And God granted his request.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
There are some four specific prayers that Jabez prayed.
Hapa kuna maombi manne ambayo Yabesi aliyaomba.
Take your Bible, take your notebook, write.
Chukua Biblia yako, chukua notebook yako, andika.
I told you you have to find your Bible because this is not a club.
Nimesema kwamba kila mtu atafute Biblia kwa sababu hii sio club.
So whenever you come to church, come with a Bible
Kwa mara zote unapokuja kanisani, njoo na Biblia
and a notebook.
na daftari.
So four specific prayers that he prayed.
Kwa hiyo maombi manne ambayo aliomba.
The second part of that prayer is enlarge my territory.
Sehemu ya pili ya maombi haya ni panua hozi yangu, nizidishie hozi yangu.
Enlarge my territory. John chapter 3 verse 34.
Yohana 3:34.
For the one whom God has sent speaks the words of God, for God gives the Spirit without limit.
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
For God gives the Spirit without limits.
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
God is a God of no limits.
Mungu ni Mungu asiye na mipaka.
Therefore, for the past 2 weeks, I've been declaring, we have been engaging that this is our year of enlargement.
Kwa hiyo kwa wiki mbili zilizopita tumekuwa tukijikita na kutangaza kwamba huu ni mwaka wetu wa kupanuka.
It's our year of enlargement, our year of breaking limitations
Ni mwaka wetu wa kupanuka. Mwaka wetu wa kuvunja mipaka,
that will help us to maximize grace, anointing, and opportunities.
ambayo itatusaidia kuzidisha neema, fursa pamoja na upako.
Our year of enlargement.
Mwaka wetu wa kupanuka.
Talk to your neighbor.
Mwambie jirani yako,
It is our year of enlargement and limit and breaking limitations.
ni mwaka wetu wa kupanuka na kuvunja mipaka.
Tell your neighbor, talk to your neighbor.
Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now today, for the few minutes, I just want to bring some interpretation.
Na leo kwa dakika chache nataka kuleta baadhi ya tafsiri
So that before we enter into engaging the principles of enlargement and breaking limitations,
ili kabla tujaingia kwenye kanuni za kupanuka na kuvunja mipaka.
so it's our year of enlargement.
Kwa hiyo ni mwaka wetu wa kupanuka.
Enlargement and breaking limitations.
Kupanuka na kuvunja mipaka.
Enlargement and breaking limitations.
Kupanuka na kuvunja mipaka.
Enlargement and breaking limitations.
Kupanuka na kuvunja mipaka.
Shall we shout enlargement and breaking limitations?
Tupige kelele tuseme kupanuka na kuvunja mipaka.
I need that voice you use when you are gossiping.
Namaanisha ile sauti unayotumia ukiwa unamsengenya mtu.
I need that voice.
Nataka hiyo sauti.
Amen. 1, 2, 3, 4. Again. Yeah, enlargement and breaking limitations.
Kupanuka na kuvunja mipaka.
It will take individually, corporately to engage this word.
Itahitaji mtu binafsi kujihusisha na hili neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Wow. So what is to enlarge?
Kwa hiyo nini maana ya kupanuka?
What is to enlarge?
Nini maana ya kupanuka?
Today, for the next few minutes, I will just
Leo kwa dakika chache zinazofuata
talk about what is to enlarge.
nataka kuongelea maana ya kupanuka. Nini maana ya kupanuka?
What is to enlarge?
Nini maana ya kupanuka?
What is to enlarge?
Nini maana ya kupanuka?
Shall we read Genesis chapter 9, verse 27?
Tusome Mwanzo sura ya 9:27.
Genesis chapter 9, verse 27.
Mwanzo 9:27.
May God extend Japheth's territory. May Japheth live in the tents of Shem, and may Canaan be the slave of Japheth.
Mungu akamnafisishe Yafeti na akae katika hema za Shemu.
Put that interpretation that where there is an enlargement here.
Weka ile tafsiri yenye kupanuka.
Take away. Yeah. Not NIV. May God enlarge Japheth's territory.
Mungu na akapanue mipaka ya Yafeti.
May God enlarge Japheth and let him dwell in the tents of Shem.
Mungu akapanue mipaka ya Yafeti na akae katika hema za Shemu.
So that was to make him a great nation.
Hiyo ilikuwa ni kumfanya awe taifa kubwa.
May God enlarge Japheth.
Mungu na akampanue Yafeti.
Before I engage into interpretation of enlargement, it's God's plan for us to enlarge.
Ni mpango wa Mungu kwa sisi kupanuka.
For you to enlarge.
Kwa wewe kupanuka.
So we shouldn't just be thinking in the context of material things or some other. We need to start from within.
Kwa hiyo hatutakiwi kufikiria tu katika namna ya kupanuka kimali na nini, lakini inatakiwa kuanzia ndani.
Because what someone possesses depends on the capacity of his heart.
Kwa sababu kile mtu anachomiliki inategemea uwezo wa moyo wake.
So it's God's purpose for us to enlarge.
Kwa hiyo ni kusudi la Mungu kwa sisi kupanuka.
It is in God's provision that we are to enlarge.
Iko katika upaji wa Mungu kwa sisi kupanuka.
When you read 2 Samuel chapter 22 verse 37,
Ukisoma Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 37,
2 Samuel 22:37. You enlarged my path under me, so my feet did not slip.
umezifanyia nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza.
So it's God's will
Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu
for us to enlarge.
kwa sisi kupanuka.
God is able to grant us success and space
Mungu anaweza kutupa sisi mafanikio na nafasi
because it is His will for us to enlarge.
kwa sababu ni mapenzi yake sisi tupanuke.
You know, when you know that it's God's will for Him to do something,
Unajua, ukijua kwamba ni mapenzi ya Mungu kwa yeye kufanya kitu fulani,
you just engage Him into taking the principles towards that thing.
unajikita tu wewe kwenye kufuata zile kanuni ili kile kitu kifanikiwe.
Okay, it's God's purpose to enlarge.
Ndiyo, ni kusudi la Mungu sisi kupanuka.
What is required of me to do?
Ni nini kinahitajika mimi nifanye
so that God may enlarge?
ili Mungu anipanue?
For Jabez, he cried out.
Kwa Yabesi alilia,
He prayed.
akaomba.
It is God's purpose, or rather will, for me to enlarge.
Ni kusudi au ni mapenzi ya Mungu kwa mimi kupanuka.
If it is God's will, what should I do?
Kama ni kusudi la Mungu, mimi nifanye nini?
It's God's will to prosper.
Ni kusudi la Mungu kukustawisha.
But what is required of us?
Lakini ni nini kinahitajika sisi tufanye?
It's God's will to heal.
Ni kusudi la Mungu kuponya.
What is required of that person who wants to be healed?
Ni nini kinahitajika kufanyika kwa yule mtu ambaye anataka kuponywa?
It is God's will to possess, to possess.
Ni kusudi la Mungu tumiliki.
But what should we do?
Lakini nini tufanye?
Hallelujah.
Hallelujah.
So what is to enlarge?
Kwa hiyo nini maana ya kupanuka?
To enlarge is to make bigger.
Kupanuka ni kuongezeka kwa ukubwa au kufanya kitu kiwe kikubwa.
Ni kufanya ukubwa. Yes, ni kufanya ukubwa au kufanya kitu kiwe kikubwa.
Amen.
Rudia.
Ni kufanya kitu kiwe kikubwa au kufanya ukubwa.
To make bigger.
Kufanya kitu kiwe kikubwa.
When someone was living in a small house
Kama mtu alikuwa anaishi kwenye nyumba ndogo
and it is at his plot,
na ipo kwenye eneo lake, kwenye kiwanja chake.
now he wants it to be enlarged.
Sasa anataka ile nyumba ipanuke.
He wants it to be bigger.
Anataka iwe kubwa zaidi.
So to enlarge is to make bigger.
Kwa hiyo kupanuka ni kufanya ukubwa.
May God make big.
Mungu na akufanye mkubwa.
May God enlarge.
Mungu na akupanue.
Shout amen.
Sema amen.
When I declare, don't keep quiet.
Nikitangaza usikae kimya.
Answer amen.
Jibu, sema amina.
Amen.
Amen.
May God make things that were small in your life to be big.
Mungu afanye vitu vilivyokuwa vidogo kwenye maisha yako kuwa vikubwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
So to enlarge is to make big.
Kwa hiyo kupanua ni kufanya ukubwa, kufanya kitu kikubwa.
Is to make bigger. Bigger than the former thing.
Kuwa kikubwa kuliko kilivyokuwa mwanzo.
Bigger than it was.
Kuwa kikubwa kuliko kilivyokuwa mwanzo.
Bigger than it should be.
Kuwa kikubwa kuliko kilivyokuwa kinatakiwa.
We have entered into a season of bigger, bigger, bigger.
Tumeingia kwenye majira ya ukubwa, ukubwa, ukubwa.
Because God is enlarging our territories.
Kwa sababu Mungu anapanua mipaka yetu.
He is enlarging your business.
Anapanua biashara yako.
He is enlarging your heart.
Anapanua moyo wako.
He is enlarging whatever you undertake.
Anapanua chochote unachokifanya.
We serve a God of power.
Tunamtumikia Mungu mwenye nguvu.
We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu aliye hai.
We serve a God who is above gods.
Tunamtumikia Mungu aliye juu ya miungu.
He is the God of enlargement.
Ni Mungu wa kupanua.
So it's to make bigger.
Kwa hiyo ni kufanya ukubwa.
It's to make bigger.
Ni kufanya kitu kiwe kikubwa.
Whoever has made you small in the spiritual realm
Yeyote aliyekufanya mdogo katika ulimwengu wa roho
by proclaiming curses, I declare today that spirit of smallness is broken.
kwa kutangaza laana, ninatangaza leo hiyo roho ya udogo inavunjika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Whoever has contained you,
Yeyote aliyekufungia,
whoever has contained you,
yeyote aliyekufunga,
in the name
aliyekufungia katika jina la Yesu anakuachilia.
of Jesus, releases you. Whoever has spoken curses of smallness,
Yeyote aliyetamka laana za udogo, kwa sababu Biblia inasema
for the Bible says, the small among you shall be big, the least among you shall be a multitude.
mdogo katikati yenu atakuwa mkubwa, mdogo Katikati yenu atakuwa mkutano mkubwa.
So God is a God of enlargement.
Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa kupanua.
So God is a God of enlargement.
Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa kupanua.
Whoever has proclaimed curses of smallness over the church,
Yeyote aliyetamka laana za udogo juu ya kanisa, ninatamka, ninatangaza, ninatabiri
I decree, I pronounce, I prophesy that powers of smallness is broken.
kwamba nguvu za udogo zinavunjika.
Shout amen.
Sema amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
There is a principle of starting small.
Kuna kanuni ya kuanza na udogo,
But we should never remain small.
lakini hatutabaki katika udogo.
We agree there is a principle of starting small.
Tunakubali kuna kanuni ya kuanza kwa udogo,
But remaining small is a curse.
lakini kubaki katika udogo ni laana,
Because God is a God of increase.
kwa sababu Mungu ni Mungu wa kuongezeka.
We refuse the spirits of smallness.
Tunakataa roho ya udogo.
Amen.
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 Yes, you have started small,
Ni kweli umeanza na udogo, lakini unatakiwa kukua.
but you have to grow. You have started that business in a small way, but it has to grow.
Umeanza hiyo biashara katika namna ya udogo, lakini inatakiwa kukua.
It has to grow from smallness to big.
Inatakiwa kutoka kwenye udogo kuelekea kwenye ukubwa.
In the name of Jesus, I declare today, I pronounce today, I announce in the spiritual realm, you are not small.
Katika jina la Yesu ninatangaza leo, ninatangaza leo, ninatangaza katika ulimwengu wa roho, wewe sio mdogo, biashara yako sio ndogo, kanisa letu sio dogo, hili kanisa sio dogo, ni kanisa kubwa, ni kanisa kubwa.
Your business is not small. The church is not small. This church is not small. It's a big church. It's a big church. We are increasing in the name of Jesus.
Tunaongezeka katika jina la Yesu.
I have said you have to be shouting amen.
Nimesema unatakiwa useme amina katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu aliye hai, sio Mungu mdogo,
He is not a small God. He's a God of God.
ni Mungu.
So to enlarge is to make bigger.
Kwa hiyo kupanuka ni kufanya ukubwa, kufanya kitu kiwe kikubwa.
To make bigger. Shall we all stand?
Tusimame wote.
To make bigger.
Kufanya kitu kiwe kikubwa.
You shall do this.
Tutafanya hivi.
Here it's small.
Hapa ni kidogo.
To make bigger.
Kufanya kitu kiwe kikubwa.
Bigger.
Ukubwa.
Bigger.
Kubwa.
Bigger.
Kubwa.
Namna utakavyopanua zaidi ndio itakavyokuwa. Utakapoishia. Mungu akamwambia macho yako yatakapofika. Sasa kama utafungua hapo hapo iwe hivyo hivyo. Kama umefungua hivi vikatafungua kama mlango kadogo. Mnaniangalia, endelea kufanya. You are not small, I announce.
Wewe sio mdogo katika nyumba.
You are not small. I announce that you are not small.
Ninatangaza wewe sio mdogo.
Your business is not small.
Biashara yako sio ndogo.
Thank God you have started small.
Mshukuru Mungu umeanza katika udogo.
But it has to grow.
Lakini inatakiwa kukua.
It has to grow.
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 Inatakiwa kukua.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Shout amen.
Sema amen.
So to enlarge is to make bigger.
Kwa hiyo kupanuka ni kufanya kitu kiwe kikubwa.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
I started small,
nimeanza kwa udogo,
but I am becoming bigger.
lakini ninakuwa mkubwa.
Things are becoming bigger.
Mambo yangu yanakuwa makubwa.
Big, bigger, biggest.
Makubwa, makubwa, makubwa zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you know that you were just a seed
Unajua kwamba wewe ulikuwa ni mbegu tu
put in a womb?
ukawekwa kwenye tumbo la uzazi.
Small, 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 small.
Ndogo, mbegu ndogo, ndogo, ndogo.
But now you are big.
Lakini sasa umekuwa mkubwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
I declare today, in the name of Jesus, you shall never remain small.
Ninatangaza leo katika jina la Yesu, hautabaki kuwa mdogo.
We shall never remain small.
Hatutabaki kuwa wadogo.
We shall never remain small.
Hatutabaki kuwa wadogo.
You shall never remain small.
Hautabaki kuwa mdogo.
This year, this year, whatever you have been doing shall grow.
Mwaka huu, mwaka huu, chochote ulichokuwa Unafanya kitakuwa.
Shall be bigger.
Kitakuwa kikubwa.
Shall be bigger.
Kitakuwa kikubwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
So that smallness is a seed.
Kwa hiyo huo udogo ni mbegu.
When you see the small seed of an apple,
Ukiona mbegu ndogo ya tunda la apple,
inside there are apples.
ndani yake kuna maapple mengi.
And we have trees of apples.
Na tuna miti ya maapple.
But it is a small seed.
Lakini ni mbegu ndogo.
Thank God. The Bible says, do not despise small beginnings.
Biblia inasema usidharau mianzo midogo.
But never remain at your smallness stage.
Lakini usibaki kwenye hatua yako ya udogo.
Never despise small beginnings.
Usidharau mianzo midogo.
But never remain there.
Lakini usiendelee kubaki pale.
You shall be remembering I started small.
Utakuwa unakumbuka kwamba nilianza kwa udogo.
Okay.
Ndio, sawa.
But now I have grown. Things have flourished.
Lakini sasa nimekuwa, mambo yamekuwa makubwa.
I declare once again, whoever has announced and pronounced satanically over your family,
Ninatangaza mara nyingine, yeyote aliyetangaza tangazo la kishetani kwenye familia yako, kwamba utabaki kuwa mdogo, katika jina la Yesu,
that you shall remain small, in the name of Jesus, I declare that announcement null and void.
ninatangaza kwamba hilo tangazo ni batili
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
It is null and void.
Ni batili kabisa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I declare you are becoming bigger.
Ninatangaza unakuwa mkubwa.
Our God is a God of enlargement.
Mungu wetu ni Mungu wa kupanuka.
He is enlarging you. He is enlarging your business.
Anakupanua.
He is enlarging your heart.
Anakupanua biashara yako.
He is enlarging your ministry.
Anapanua moyo wako. Anapanua huduma yako.
He is enlarging your family. He is enlarging this church.
Anapanua familia yako. Anapanua hili kanisa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu aliye hai.
The God of enlargement.
Mungu wa kupanua.
The God of power.
Mungu wa nguvu.
The God of power.
Mungu wa nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So to enlarge is to make bigger.
Kwa hiyo kupanua ni kufanya ukubwa.
Tell your neighbor you are not small.
Mwambie jirani yako wewe sio mdogo.
In whatever you do,
Kwenye chochote unachofanya,
things are becoming bigger now.
mambo yanakuwa makubwa sasa.
Thank God for the smallness where you started.
Mshukuru Mungu kwa huo udogo pale ulipoanzia.
Never despise the small.
Usidharau huo udogo.
Because every big tree you see
Kwa sababu kila mti mkubwa unaouona ulianza kama mbegu au kama shina.
started as a seed or a stem. Number two, what is to enlarge?
Jambo la pili, nini maana ya kupanuka?
To enlarge is to grow and expand.
Kupanuka ni kukua na kupanuka.
To enlarge is to grow and expand.
Kupanuka ni kukua na kupanuka.
Expand maybe yani na kupanuka, ili tutofautishe kidogo na enlarge na kupanuka labda na kuenea, I think, yes. Yeah, na kuenea.
Kupanuka ni kukua na kuenea.
You grow and expand.
Unakuwa na unaenea.
You grow and expand.
Unakuwa na unaenea.
You grow and expand.
Unakuwa na unaenea.
You grow.
Unakuwa.
Do you know that anything that grows was first planted?
Unajua chochote ambacho kinakuwa ni lazima kilipandwa kwa mara ya kwanza.
Anything that grows was first planted.
Chochote kinachokuwa kilipandwa kwanza.
Where are you planted? Where are you planted?
Wapi umepandwa wewe?
For you being a seed
Ulikuwa ni mbegu,
was planted in a womb.
ulipandwa kwenye tumbo la uzazi.
Where are you planted?
Ulipandwa wapi?
Where are you planted?
Ni wapi wewe umepandwa?
So to enlarge is to grow and expand.
Kwa hiyo kupanuka ni kukua na kuenea.
Grow and expand.
Kukua na kuenea.
Are we understanding?
Je, tunaelewa?
You know, when someone has given birth to a child,
Unajua mtu akizaa mtoto
and when that child reaches a particular year or whatever months,
Huyo mtoto labda akifikisha miaka kadhaa au miezi kadhaa,
because the parents knows that this stage, I think he should be crawling,
wazazi wanajua katika hatua hii huyu mtoto anatakiwa awe anatambaa, anatembea, anaongea, anakimbia.
walking, speaking, running. But when it has reached a stage whereby he or she is supposed to be learning,
Lakini akifika hatua ambayo alitakiwa awe anakimbia,
but he or she's not learning, she's crawling.
lakini wakagundua kwamba hakimbii, anatambaa.
Something has gone wrong in his growing stages.
Lazima kuna kitu hakijaenda sawa kwenye hatua zake za ukuaji,
Because growing is in stage.
kwa sababu ukuaji upo kwenye hatua.
Hello?
Hello.
Hello? Maybe some okay, they took the child to the hospital maybe.
Wengine wanaweza wakamchukua mtoto wakampeleka hospitali,
Say, why is my child not growing?
wakauliza kwa nini mtoto wangu hakui?
Kwa Kiswahili wanasemaje mtoto kama hakui labda amedumaa. Why is my child dumaling?
Kwa nini mtoto wangu anadumaa?
Why?
Kwa nini?
The doctors will start doing their whatever,
Na madaktari wataanza kufanya wanayofanya,
by their academic understanding may come up with some solutions.
na kwa uelewa wao wa kidaktari wanaweza wakaja na suluhisho.
You know, this, this, and this, and this. There's this and this and this. Now, what you should do, you should start doing this and this and this.
Watamwambia kuna hili na hili, na atasema sasa nifanyaje? Watamwambia anza kufanya hili na hili.
So God is a God of growth.
Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa ukuaji.
So wherever there is no growth,
Kwa hiyo popote ambapo hapana ukuaji,
something should be wrong.
kuna kitu hakiko sawa mahali hapo.
So whenever you have planted something,
Kwa hiyo mara zote ukipanda kitu mahali
and you know that I've planted this, it has to take some three weeks to sprout.
na unajua kwamba nimepanda hiki kitu kinatakiwa kichukue wiki 3 kianze kuchipua,
After 4 months, oh, after 1 month, there's nothing.
baada ya mwezi mmoja hakuna kitu, unaanza kuuliza maswali.
You start asking questions. Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Sometimes you may be tempted
Wakati mwingine unajaribiwa, unaanza kuchimbua.
to chimbua tena. So to enlarge is to grow and expand.
Kwa hiyo kupanuka ni kukua na kuenea.
In this season, you shall grow.
Katika majira haya utakuwa.
In this season, whatever you lay your hands on shall grow
Chochote utakachoweka mikono yako kufanya kitakuwa na kitaenea.
and shall expand. Because it's our year of enlargement.
Kwa sababu ni mwaka wetu wa kupanuka.
It's our year of enlargement.
Ni mwaka wetu wa kupanuka.
Grow and expand.
Kupanuka na kuenea.
Grow and expand.
Panuka na enea.
Grow and expand.
Nenda na upanuke.
This church, we are to grow and expand.
Ili kanisa tunatakiwa kukua na kupanuka na kuenea.
That's why you as a person, as a son and daughter of this commission,
Ndio maana wewe kama mtu mmoja, kama binti na kijana wa hii huduma,
what are you thinking of making this church to grow?
ni kitu gani unafikiri kitakachofanya ili kanisa likue?
You personally, what can you do?
Wewe binafsi, kitu gani unaweza kufanya
Because it's not about, you know, no. You.
kuhusiana na wewe?
What's your part?
Ni nini sehemu yako?
Because we are saying of enlargement, growth and expansion.
Kwa sababu unazungumzia kupanuka na kuenea, kukua na kuenea.
You are surrounded with friends you do not invite to church.
Umezungukwa na marafiki na hawakaribishi kanisani.
You have neighbors you do not even tell about Jesus.
Haujawaambia hata kuhusiana na Yesu.
Selfish.
Huo ni uchoyo binafsi.
I just pray that this year I shall work with those that want to work with me.
Ninamwomba Mungu kwamba mwaka huu nifanye kazi na wale ambao wanataka kufanya kazi na mimi.
Amen.
Amen.
Amen. Mbona amen? By God's grace, I will go out and start witnessing.
Kwa neema ya Mungu nitaenda nje na kuanza kushuhudia.
I'm starting me.
Ninaanza mimi hapa.
What about you?
Inakuwaje kuhusiana na wewe?
What are you going to show before God?
Utaenda kuonesha nini mbele za Mungu?
Do you know that whatever you have, have nothing to do with Him?
Unajua chochote ulichonacho hakina kitu kinafanya mbele za Mungu.
But when you do what it requires of you,
Lakini ukifanya kile anachotaka wewe ufanye,
that is the making of your crown.
hiyo ndio unatengeneza taji yako.
And the most important thing that you can ever do for God
Na kitu kikubwa cha msingi unachoweza kufanya mbele za Mungu
is to bring just one soul
ni kuleta hata nafsi moja tu kwa Mungu.
to God. Just one soul.
Nafsi moja.
If it is 1 month, every day, you bring a person to Jesus.
Unatakiwa ulete mtu kwa Yesu.
Now, what? So, to enlarge is to grow and expand.
Kwa hiyo kupanuka ni kukua na kuenea.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Your amen should not go down, because when I say you are growing with what you do with your hands.
Amen yako haitakiwi kuendelea kushuka chini.
Amen.
Kwa sababu nikisema unakuwa, unapiga kelele unasema amen.
When I say you grow with what you do with your hands,
Kwa sababu nikisema unakuwa kwa kile unachokifanya kwa mikono yako,
the amen is bigger.
amen inakuwa kubwa.
But I've spoken about the heart of God
Lakini nimesema kuhusiana na moyo wa Mungu,
concerning bringing people to Christ.
kuhusiana na kuleta watu kwa Yesu.
There is no amen.
Amen zimekuwa zimeisha.
Tunapishana na agenda ya Mungu. So, to enlarge is to make bigger.
Kwa hiyo kukua ni kupanuka ni kufanya ukubwa.
That was number one. Number two is to grow and expand.
Jambo la pili ni kukua na kuenea.
Number three, to enlarge is moving beyond limitations and stagnation.
Jambo la tatu, kupanuka ni kwenda zaidi ya mipaka na kuzuilika.
Mikwamo.
Ni kwenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
Moving beyond limitations and stagnation.
Kwenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
Moving beyond limitations
Ni kwenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
and stagnation.
Na mikwamo.
Yes, you may have started something that is small,
Ndio unaweza ukaanza kitu ambacho ni kidogo,
but there are some limitations.
lakini kuna mipaka,
There are some stagnation.
kuna mikwamo.
That's why you hear people say, you know, I started the business, but it is not, it is just, there's nothing that is happening.
Ndio maana unaweza ukasikia mtu anasema, unajua ni kweli nilianza biashara vizuri, lakini hakuna kitu kinachoendelea.
There is stagnation and limitation.
Kuna mikwamo na mipaka.
So, enlarging is moving beyond
Kwa hiyo kupanuka ni kwenda zaidi,
limitations and stagnation.
zaidi ya mipaka na mikwamo.
This year we shall move beyond limitations and stagnation.
Mwaka huu tutaenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
Limitations and stagnation.
Mipaka na mikwamo.
Limitations and stagnation.
Mipaka na mikwamo.
Limitation and stagnation.
Mipaka na mikwamo.
This year, 2026, every day, every month, we shall move beyond limitations and stagnation.
Mwaka huu 2026, kila siku, kila mwezi tutatembea, tutaenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
Wherever we have stagnated,
Mahali popote tulipokwama,
I declare today,
ninatangaza leo
we are coming out of stagnation.
tunatoka nje ya hiyo mikwamo.
We are coming out of stagnation.
Tunatoka nje ya mikwamo.
You are coming out of your financial stagnation,
Unatoka nje ya mikwamo yako ya kifedha, mikwamo ya kiroho, mikwamo yako ya kibiashara, mikwamo yako ya kimaendeleo.
your spiritual stagnation, your business stagnation, your developmental stagnation. I declare you are coming out from every stagnation over the church.
Ninatangaza unatoka kutoka kwenye kila aina ya mikwamo juu ya kanisa.
Hivi mnaelewa? Mnasikia?
Whatever has stagnated you,
Chochote kilichokukwamisha
and whoever has stagnated has caused that stagnation,
na yeyote aliyosababisha huo mkwamo,
I declare today in the mighty name of Jesus,
ninatangaza leo katika jina la Yesu la uweza,
let him or her be uprooted.
huyo leo akang'olewe,
Let his curses of stagnation be broken
hizo laana zake za mikwamo zikavunjike
over your name, over your children, over your business.
juu ya jina lako, juu ya watoto wako, juu ya biashara yako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, no more stagnation.
Hakuna mikwamo tena.
Shout amen.
Sema amen.
When your neighbor is not saying amen,
Kama jirani yako asemi amina, ondoka hapo, hama.
hama kiti. Unaruhusiwa, tafuta kiti kingine. Unaruhusiwa hata kuchukua vingine vile kule, ukae peke yako, asikuambukize.
Amen.
Kwa sababu unajua kuna wengine bwana, yani hata kama Mungu anafanya, yani wako tu kama vile sijui limsukule gani. Siongei na nyinyi, naongea na kilicho nyuma yako. So unaruhusiwa chukua kiti kakae pembeni ambapo utajimwaga mwenyewe. Amen, napokea mimi. Kwa leo ibada unaruhusiwa kabisa. Ukiona jirani so mgeukie mwenzako, mwambie nisije nikakuacha. Yeah. So to enlarge is to move, moving beyond limitations and stagnation.
Kwa hiyo kupanuka ni kwenda zaidi ya mikwamo na mipaka.
Limitation, moving beyond
Mipaka, kwenda zaidi,
limitations and stagnation.
mikwamo na mipaka.
We have stagnated for so long.
Tumekwama kwa muda mrefu.
You have stagnated for so long.
Umekwama kwa muda mrefu.
You have been limited for so long.
Umekuwa umewekewa mipaka kwa muda mrefu.
But this year, starting this day, I declare today, no more limitations, no more stagnation, no more limitations, no more stagnation, no more limitation, no more stagnation.
Lakini mwaka huu, kuanzia siku ya leo, ninatangaza leo, hakuna kukwama tena. Hakuna kukwama tena. Hakuna mipaka tena. Hakuna mikwamo tena. Hakuna mipaka tena. Hakuna mikwamo tena.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Watoto sema amen. Na watoto na nyinyi mwe mnasikia amen. No more limitations.
Hakuna tena mipaka.
So to enlarge is to go moving beyond limitations and stagnation.
Kwa hiyo kupanuka ni kwenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
You move beyond.
Unaenda zaidi.
You go beyond
Unaenda zaidi.
limitations.
Mipaka.
You have to be your own species. Kiumbe wa pekee.
Unatakiwa uwe kiumbe wa pekee.
Don't move with everybody.
Usitembee na kila mtu.
Move with God.
Tembea na Mungu.
Move with the principles of God.
Tembea na kanuni za Mungu.
Develop the eagle-like heart.
Uwe na moyo kama wa tai.
When you know that where you, your principles or your where you are, what you are doing is of God.
Ukijua kwamba unachokifanya ni cha Mungu,
You are speaking the principles of God in your business.
unaongea kanuni za Mungu kwenye biashara yako.
Why should you be moving with someone who is speaking contrary?
Huwezi ukatembea na mtu ambaye anaongea kinyume cha hayo.
Why should you keep company?
Kwa nini uwe rafiki wa mtu kama huyo?
You are thinking enlargement,
Unafikiria kupanuka,
but him or her is thinking content, yeah, that's is thinking limitations.
lakini yeye anafikiria kuhusiana na mipaka.
Move beyond limitations.
Ondoka, nenda zaidi, nenda.
Move. I charge you to move.
Ninakuambia Ninakuapia uende.
I charge you to move.
Ninakuapia uende.
I charge you to start moving.
Ninakuapia uanze kutembea.
I charge you to start moving.
Uanze kutembea.
I charge you to start moving.
Ninakuapia uanze kutembea.
Move beyond limitations.
Nenda zaidi ya mipaka.
Move beyond limitation and stagnation.
Nenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
In your mind.
Kwenye ufahamu wako.
It has to start in your mind.
Inatakiwa ianze kwenye akili yako.
In your mind.
Kwenye akili yako.
In your heart.
Kwenye moyo wako.
Do you know that if you have not moved in your mind, your heart,
Unajua kama haujatembea kwenye fahamu zako, kwenye akili yako, kama hujaamua kuondoka,
you have not decided to move. You may be walking, but you are still in the same place.
unaweza ukawa unatembea lakini bado uko mahali pale pale.
Physically, you may be walking, but you are in the same place.
Kimwili unatembea lakini uko mahali pale pale.
It has to start with your mentality.
Lazima ianze na ufahamu wako,
Your heart, your mind.
moyo wako, ufahamu wako.
Move!
Tembea,
Move!
ondoka.
So to enlarge is to moving beyond limitations.
Kwa hiyo kupanuka ni kwenda zaidi ya mipaka.
So shout, I am moving beyond my limitations and stagnations.
Kwa hiyo sema ninaenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
This year,
Mwaka huu,
I am moving from limitations, beyond limitations and stagnation.
mwaka huu ninaenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Spiritually, I am moving beyond limitations and stagnation.
Kiroho, ninaenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
Financially,
Kifedha,
business-wise,
kibiashara,
academically,
kitaaluma,
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
So whatever you are doing, you may start declaring, I'm moving beyond limitation and stagnation.
Kwa hiyo kwa chochote unachofanya unaweza ukaanza kutangaza naenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
Even in your plans, I am moving
Hata katika mipango yako, ninatembea, ninaenda
beyond limitations and stagnation.
zaidi ya mipaka na mikwamo.
Whoever has limited me,
Yeyote aliyeniwekea mipaka,
don't speak, don't quarrel with them.
usipigane nao, usigombane nao, waache, jikite.
Just leave them. Concentrate. They shall shtuka when you are enlarged.
They will be shocked pale utakapokuwa umepanuka.
They will be shocked
Watashtuka,
when you have already enlarged.
utakuwa tayari umeshapanuka.
So answering them, you are wasting your time.
Kwa hiyo kuwajibu unapoteza muda wako.
Move!
Nenda, nenda, nenda.
Move! Move! Tell your neighbor prophetically, move.
Mwambie jirani yako kinabii, nenda,
Move.
nenda, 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 nenda.
Move. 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 Beyond limitations and stagnation.
Zaidi ya mipaka na mikwamo.
Kings Global Tabernacle Church.
Kings Global Tabernacle.
I wanted to declare your name. Move beyond limitations and stagnation.
Nenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the Are you lazy?
Wewe ni mvivu?
Ask the other neighbor.
Muulize jirani mwingine.
Are you lazy?
Je, wewe ni mvivu?
So everyone shall answer this question moyoni.
Kila mmoja atajibu hili swali moyoni mwake.
Amen. Alama ya mvivu mojawapo, anaamka saa ngapi? Angalia muda unaoamka. Itakuonyesha kwamba wewe ni mvivu. Kuna uvivu wa kufikiri, uvivu wa kikazi, uvivu wa mikono, uvivu wa kuona, kuna uvivu kwa upande huko. Mungu anatuwezesha, tutakuja tujifunze tunapoendelea kujifunza roho ya uvivu. Uvivu wa kufanya kitu unachotakiwa ufanye.
Uvivu unafanya kila mara unaahirisha kitu kizuri cha kufanya, wakati huo unasema utakifanya siku nyingine. Ndio maana kuna wengine hata mmekuja hamjafagia hata vyumba. Kitanda haujakitandika. Blanketi vimejikusanya kama kifurushi. Eti tunakimbilia kwenye ibada wakati ulichelewa kuangalia TV usiku. Uvivu. Mwambie mwenzako, je, wewe ni mvivu? Sijasema huyo ni mvivu, ila nimemuuliza, umemuuliza swali, atajijibu mwenyewe. Kwa sababu enlargement
Kupanuka
is not for the lazy.
sio kwa ajili ya wavivu.
Not for the lazy.
Sio kwa ajili ya wavivu.
So from today, start coming out of uvivu.
Kwa hiyo kuanzia leo anza kutoka kwenye uvivu.
Kimya kimya. Sema amina. Start coming out of laziness kimya kimya.
Anza kutoka kwenye uvivu kimya kimya.
Kabla hatujaja kufundisha mapepo ya uvivu, tutakapoanza kuyakemea usije ukadondoka. Uvivu hata wa kufua nguo zinazoonekana na zisizoonekana, unarudia tu kuvaa hiyo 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 hiyo. Unajijua. Mwambie mwenzako, prophet anasema unajijua. Si kwenye kabati zako za nani, unajua vilivyoko kule. Sasa mwambie anakushauri anza kutoka kimya kimya. Tafuta mtu wa kunani. Unajua kuna wengine ni wakali wakali tu lakini wavivu. Nyumbani kama ni mwanamke mkali kweli kwa mume wake. Mdomoni kuongea sio mvivu, lakini mambo mengine ni mvivu. Hivi tumefikaje mpaka hapo? Nikuulize. Naona Mungu aliona tuongee hapo kwa Kiswahili. Mgeukie mwenzako. Anza kutoka kwenye uvivu kimya kimya. So to enlarge is moving beyond limitations and stagnation.
Kwa hiyo kupanuka ni kwenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
Number 4.
Jambo la nne.
To enlarge is to it's biblical, it's divine increase and it's divine increase and multiplication.
Kupanuka kibiblia ni kuongezeka na kuzidishwa.
Kiungu.
Ni kuongezeka na kuzidishwa kimungu.
Divinely. When you read Genesis chapter 17, God spoke to Abraham.
Ukisoma Mwanzo 17, Mungu anaongea na Ibrahim.
He was creating a picture in his mind.
Alikuwa anaumba taswira kwenye akili yake.
Come out of your tent.
Toka nje ya hema yako.
Do you see the stars
Unaona nyota
and the sand?
na mchanga.
That's how your descendants shall be.
Hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa.
So it's an increase. Enlarging is to increase and multiply.
Kwa hiyo kupanuka ni kuongezeka na kuzidishwa.
The promises of God is to make his people great,
Ahadi za Mungu ni kufanya watu wake wawe wakuu,
to be fruitful and prosperous in possessions,
kuwa wanaozaa matunda na wanaostawi sana katika kumiliki,
to divinely increase and multiply.
kuongezeka kiungu na kuzidishwa.
So when anything that started small starts to increase, that is enlargement.
Kwa hiyo chochote kidogo kinapoanza kukua huko ni kuenea.
Whenever anything that was small
Chochote kilicho kidogo
and it increases,
Kikianza kuongezeka na kuzidishwa, Huo huko ndiko kupanuka.
and multiplies, that is enlargement. So it is divine increase and multiplication.
Kwa hiyo ni kuongezeka kiungu na kuzidishwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Or rather, it's expansion.
Au ni kuenea,
Broadening of one's life, influence and capacity. Maisha, yani kupanuka kwa maisha ya mtu kiushawishi.
Kupanuka kwa maisha ya mtu kwenye eneo la ushawishi.
So there is that divine aspect of increment and multiplication.
Kwa hiyo kuna hiyo sehemu ya kuzidishwa kiungu na kuongezeka.
So whenever something increases, there is an enlargement.
Kwa hiyo popote ambapo kitu kinaongezeka kuna kupanuka.
When you are two at home,
Kama mko wawili nyumbani,
you can use a small kasufuria.
unaweza ukatumia sufuria ndogo.
But when some other three people come, you cannot use the same sufuria.
Lakini wakiongezeka watu wengine watatu, hauwezi ukatumia sufuria hiyo hiyo.
There will be an enlargement. You have to you use that bigger one, especially
Utatumia ile kubwa zaidi.
when you know those people that have come, you know them very well, they do it.
Hasa kama unawajua kwamba wale watu ni watu wanaokula sana.
So you have a bigger sufuria.
Kwa hiyo una sufuria kubwa zaidi.
That is enlargement.
Huko ni kupanuka.
Hello? Hello?
Hello?
Hello?
Hello?
Hello? So this year, there shall be divine increase and multiplication.
Kwa hiyo mwaka huu kutakuwa kuna kuongezeka kiungu na kuzidishwa.
Because we are engaging God of enlargement.
Kwa sababu tunamtaka yule Mungu wa kupanuka.
God of enlargement.
Mungu wa kupanua.
God of enlargement.
Mungu wa kupanua.
Also, there is an aspect of spiritual building, spiritual capacity.
Lakini kuna kipengele cha kuongezeka kwa uwezo wa kiroho.
That will be number 5 now.
Hilo litakuwa jambo la tano.
Isaiah 54 verse 2, the Bible says, enlarge your heart.
Isaya 54 mstari wa 2 anasema panua moyo wako.
Enlarge your heart.
Panua moyo wako.
Stretch your heart.
Panua moyo wako.
Do you know that when you have a small heart, you cannot save?
Unajua unapokuwa na moyo mdogo hauwezi kutumika.
That's why we are to grow from faith to faith.
Ndio maana tunatakiwa tukue kutoka imani hata imani.
Our love should be growing,
Upendo wetu unatakiwa uwe unakuwa.
expanding.
Unakuwa.
So that is spiritual capacity.
Kwa hiyo nini maana ya uwezo wa kiroho?
So that is spiritual capacity.
Kwa hiyo huo ndio uwezo wa kiroho.
Spiritual capacity.
Uwezo wa kiroho.
You enlarge your heart.
Unapanua moyo wako.
You know, there are some people
Unajua kuna watu
akiambiwa tu kidogo tu mashauri au kitu fulani. Do you know that watu wanaokwazika haraka sana na kuwa na vinani sana wanatumia utudogo. Haraka sana na wanazila. Capacity of their heart, spiritual capacity.
uwezo wa moyo wao au uwezo wa kiroho.
So as we engage enlargement,
Kwa hiyo tunapojikita katika kupanuka,
we are to also start enlarging our hearts.
tunatakiwa tuendelee pia kupanua mioyo yetu.
Spiritual capacity, be in the word.
Uwezo wa kiroho, kuwa katika neno.
Read books.
Soma vitabu.
When you want to go to another level of your academic,
Ukitaka kwenda hatua nyingine ya taaluma yako, unarudi shule,
you go back to school. You increase that capacity.
unaongeza ule uwezo.
So the things that you did not know at that level,
Kwa hiyo vitu ambavyo ulikuwa huvijui katika kiwango kile,
you shall be taught in another level.
utafundishwa katika kiwango kingine.
Someone who has a certificate concerning a particular thing,
Mtu ambaye alikuwa na cheti katika mlengo fulani,
there are some things that is not qualified or he does not know.
kuna vitu ambavyo havifahamu.
So when he goes for a diploma,
Kwa hiyo akienda kupata stashahada, huko ndiko kupanuka.
that is an expansion. That is capacity. He's building his capacity.
Anaongeza uwezo wake.
He goes for a degree, a master's degree, a PhD degree.
Anaenda kupata shahada, anaenda kupata umahiri, anaenda, huko ni kupanuka.
That's expansion. That is enlargement.
Huko ndio kupanuka.
Hello?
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 Hello? So the heart is, that is spiritual, that's academic capacity.
Huo ndio uwezo wa kitaaluma.
So there should also be a spiritual capacity.
Kwa hiyo lazima kuwe pia kuna uwezo wa kiroho.
The intake of your word.
Unapoweka neno ndani,
Have a plan to read the Bible this year.
Kuwa na mpango wa kusoma Biblia mwaka huu.
Purposely. Not because you want to come out of something.
Kwa makusudi kabisa, sio kwa sababu unataka utoke kwenye kitu fulani.
Sema, hiki kitu. Kuna kipindi fulani prophet aliongoza ile neno lile nililichora, unaenda kulitafuta, unalitafuta, unakuta, unalisoma, unafuni. Tusome Biblia kama chakula.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna kipindi tuliwahi toa tu vitabu tule. Wangapi wanato? Wangapi wanato bado? Soma Biblia. Yaani tulitoa vitabu unasoma Biblia kwa mwaka. Katafute, wengi mlichukua, katafute. Soma. So as you soma, you increase your capacity.
Kwa hiyo unaposoma unaongeza uwezo wako.
You increase your capacity.
Unaongeza uwezo wako.
You increase your capacity.
Unaongeza uwezo wako.
Yes, you increase your capacity. That's expanding, stretching.
Kwa hiyo hiyo ndio kuongezeka, kuenea.
Increase your heart.
Ongeza, panua moyo wako.
Enlarge your heart.
Panua moyo wako.
Do you know that? No matter how much you pray
Unajua kwamba haijalishi unaomba kiasi gani
for God to give you 50 million,
ili Mungu akupe milioni 50,
if you do not have a heart of handling that money,
kama hauna moyo wa kuzibeba hizo pesa,
God will not give you.
Mungu hatakupa.
How does God enlarges our heart?
Mungu anawezaje kupanua mioyo yetu?
He enlarges our heart by what he gives us every day.
Anapanua mioyo yetu kwa kile anachotupa kila siku.
So when God is preparing you for you to handle like tano,
Kwa hiyo Mungu anapokuandaa wewe kuweza kuzishika 500,000,
he starts small.
anaanza na vidogo.
If you cannot handle laki moja,
Kama huwezi kushika 100,000, sahau 500,000.
forget laki tano. If you cannot handle anything below laki tano,
Kama hauwezi kutunza kitu chochote chini ya 500,000.
Ndiangalieni vizuri. Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa madogo, pale tu sio neno, pale ni mtihani. Ukiwa mwaminifu kwa kidogo, utapewa kilicho kikubwa. Alafu ukipewa kile kikubwa, ukiwa mwaminifu utaongezewa. Ndivyo Mungu anavyopanua nini? Mioyo. Ndio maana hujawahi jiuliza mpaka sasa hivi wewe umeomba kwamba Mungu akujalie, sio wote, Mungu akujalie hiyo hela, mpaka sasa hivi hujawahi ipata yote kwa pamoja. Kwa sababu moyo wako bado, moyo hauwezi ukahando hela kubwa. Ndio kisa kinachotukumba hasa Wakristo, hasa sana sana waliookoka. Wanakuwa rohoni sana kama hela hawana. Wakiomba, wakipiga magoti, lalo laso, hura mutu shate, huka, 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 urinda, ukasaka, upa, pa, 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 ke, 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 hukwa, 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 la, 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 huka, kaka, akutu, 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 pa, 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 pe, ke, ke. Wakipata. Unajua naweza nikakujua moyo wako wewe nikikupa hela. Sio lazima Roho Mtakatifu anifunulie. Au hata kama sijakupa, nikisikia tu ulipata hela, nitaanza nikisikia tu kuna kitu fulani kinaendelea, nitaanza tu kuangalia namna unavyoenda kilo. Tayari nikajua kwamba huyu moyo ulikuwa bado haujapanuliwa kuhandle alicho nacho. Baada ya muda kile unakuta kwamba kile baadaye kinafeli. Bwana majeshi, katika jina la Yesu ninahitaji tu bilioni moja, bilioni moja. 100,000 yenyewe inamuendesha. Mwambie mwenzako anaongea na wewe usimshangae. Nawapa kanuni mojawapo kwa nini pesa zetu zinakuwa zina. Mtu anashinda tu, ndio maana Mungu anaweza akakutabiria kitu kikubwa. Itakuwa hivi na hivi na hivi, lakini ujue katika kile kikubwa Kuna mahali padogo atakuanzishia. Sasa wengi wanaangalia tu pale pakubwa Mungu aliposema. Yusufu aliambiwa kabisa atatawala eti. Ndoto zile sivyo. Lakini akuambiwa kwamba atatumbukizwa kwenye shimo. Akuambiwa kwamba atapelekwa gerezani. Akuambiwa kwamba atauzwa. Yote yale Yusufu yakamwandaa moyo. Hivi unanielewa? Sababu bwana, kuna watu nimewahi kutana nao. Mimi Mungu, haleluya. Yaani Mungu amenionyesha makubwa. Mimi ni mtumishi sana mkubwa, lakini madogo hawataki kufanya. Nakwambia itakuwa ni ndoto, utazeka na hiyo ndoto mpaka Yesu aje. Mungu amenionyesha nitakuwa mkubwa. Yaani ni mkubwa. Mimi Mungu amenipaka mafuta tofauti sana. Amenipaka mafuta tofauti. Yaani mimi nikilala tunaona tumba kubwa. Mungu si mjinga. Hajakwambia mahali pa kuanzia. Itachukua hekima yako wewe kwanza kuchimbua yale ambayo hajakufunulia. Unaanzia wapi? Ndio maana kutoka kwamba watu wengi sana wana ndoto nyingi kubwa lakini hazijawahi tekelezwa. Mwambie mwenzako, ongea na wewe, anaongea na mimi. Mipango mikubwa haijawahi tekelezwa. Najua mimi ni mtume mkubwa, lakini hataki kukaa chini ya kukaa kanisani. Hataki kutulia, hataki kufundishwa. Ni ndoto, nakwambia. Itakuwa ni ndoto. Mimi Mungu ataniandaa mwenyewe tu. Ora pa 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 pa. Ora kaka kaka. Unajua kwamba kila nyumba unayoiona ni mkusanyiko wa matofali madogo. Yeah? Wangapi nakubali na mimi? Kila gorofa na nyumba ni mkusanyiko. Sasa acha kupoteza muda. Mungu kama amekwambia mambo makubwa, nakwambia kwa ujasiri kabisa, hata anzia pakubwa. Kama uko tayari, mfano na jamani, njoo kwenye maombi. Fanya kile, okota ile karatasi, fanya kile. Nakwambia kule unakofikiria kule. Nataka niwe mfanya biashara kama yule. Ndio maana unakuta kwamba sasa watu wanafanya shortcut. Anafanya shortcut. Unajua Biblia inasemaje? Shetani akamjaribu Yesu. Ukinifanya nini? Ukinisujudia, nitakupa nini? Maana ni kwamba mtu tu akisujudia tu shetani anaweza akampa hela ambazo binivu fup. Akafanya maagano naye fup kabisa. Ni kwa nini wengi inakuwa hivyo? Kwa sababu wengi hawapendi kufuata kanuni ya Mungu. Kuna watu waliwahi kuja kwangu wakasema nataka waanze biashara kubwa. Walikuwa wawili. Prophet, nataka tuanze biashara kubwa, na wakaniambia aina ya biashara. Yaani tunataka tuanze biashara kubwa, yani kubwa. Ya kuku. Alafu tutaweka na vinani na kuku na nini na nini kanga. Tutaweka na nini na vya kutotolea vile. So tunataka tutafute na eneo kubwa kubwa, yani tunataka tuanze na kuku 5,000. Hawajawahi fuga hata kuku 5. Yani alafu tayari wamepiga na mahesabu hela watakao kuwa wanaipata. Unajua inatia hamasa. Hapa katikati hawajui kabisa kwamba kuku kuna saa zingine wakiumwa kuku na drip. Kuna kuwawekea drip. Wakanieleza. Sasa mimi nikawashauri tu. Nikawarudisha kwenye udogo. Nikasema ni nzuri kabisa hii. Lakini kwa nini msianzie hapa? Ili mpate na uzoefu. Unajua tayari hata soko tayari tumeshafanya soko. Mpaka sasa hivi ninavyosema hawajawahi anza.
Mpaka hivi ninavyosema hivi. Mungu ni mkubwa lakini anaanzia padogo. Sema amen. Mungu ni ndio maana saa zingine unaweza kuwa unaomba mambo makubwa alafu akaleta wazo tu ndogo tu wazo. Tik, kwenye mawazo yako akaleta wazo lake. Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanaelewa? Mwaka huu tusipoteze muda. Anzia hapo hapo padogo. Shida ni kwamba watu tunashindana. Acha kushindana na watu. Kile unachojisikia kukifanya hapo hapo kwa udogo wake usikionee aibu. Usitake kuwa mwingine, kuwa wewe. Amen. Nenda kavue samaki mwenyewe. Usipende samaki wa kupewa. Narudia tena. Nenda kavue samaki wenyewe. Usitegee kutegea kwenye barabara kuomba wanaoenda kuvua. Waambie wakufundishe kuvua. Mbona msemi amen? Au nimetoka rohoni? Waambie wakufundishe kuvua. Kuliko kila mara wanakuza wanasema unagwemelea. Kila mara huwa wanapitaga hapa. Ah, wamekuja. Hongereni jamani. Mwisho wa siku watabadilisha njia. Haujui ndio kisa mwaka jana wewe ukienda kwa wale ambao unatarajia wanani unashangaa tu wanakujibu tu mm, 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 mm. Hiyo ni alama ya kwamba amechoka. Hey. So my father.
Baba.
So to enlarge
Kwa hiyo kupanuka
is to have a divine increase and multiplication.
ni kuwa na kuongezeka kiungu na kuzidishwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we being blessed? Wangapi mnabarikiwa? Ya, hata nihubiri kwa Kiswahili na yenyewe uyaandike uyamaki.
Amen.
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 Tunaposema kupanuka hapa kuna kitu ambacho naendelea kukitafakari. Sijui itakuwaje lakini naendelea kutafakari. Tunahitaji tuwe na siku moja, sijui siku moja, siku ngapi tufundishane kazi za mikono.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Tufundishane kazi za mikono. Kuna watu ambao hawatakaa wakafanya makubwa kwa sababu wanataka waanzie pakubwa. One. Pili, kuna watu ambao hawatavaa wakafanikiwa kwa sababu wanataka wafanye kwa sababu mwingine amefanya. Tatu, kuna watu hawatakaa wakainuka kwa sababu wanafanya kile wanataka kuifanya, moyo wao hauko sawa. Ni moyo wa mashindano. Ni moyo kwamba nataka, yani nikifanya watatambua. Yani nikipata tu hela waliopata. Ndio maana haiji. Mungu anatupenda sana kiasi cha kuzuia tusipotee. Sasa Mungu atuwezeshe, tutakuwa na siku ya kufundishana mambo ya kazi ya mikono. Alafu sio tu kufundisha mambo ya kazi ya mikono, namna ya kuweka marekodi kama tuna wataalamu kama hao mambo ya pesa. Kuweka simple tu ya kwamba bana ukipata nini, kwa sababu kuna mambo mengine sio maombi yanayojibu. Maombi sawa yanaandaa mazingira, lakini inabaki upande wa akili na kutenda. Kwenye maombi umekuwa na imani, lakini imani bila matendo imefanya nini? Na kile kilichokufa kinafanywa nini? Tumekemea sana mapepo yaliyoshika mikononi. Sasa tukae tufundishane, jamani, ni hivi. Unaweza ukaanza tu hapa. Anza tu na kuku wa kienyeji watano. Alafu kila wakinani unafundishwa ti, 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 ti. Baada ya miezi mingapi utakuwa na kuku fulani. Wangapi wananielewa ninachokisema? Hey. So tunaposema enlargement sio tu kiroho tu. Sio tu kiroho. Amina.
Nakumbuka mimi zamani wakati nimetoka tu Zambia, nimekaa kaa wakati niko kwa mzee wangu pale. Mimi napenda sana kufuga fuga, napenda kulima, napenda vitu, napenda vitu vingi, napenda vitu. Kuna saa zingine vitu vinakuja unapenda penda vitu vingi. Nikakutana na rafiki moja ambaye alikuwa anafuga nguruwe. Tulikuwa naye EAGT. Nilipoenda kwao, nikasema Bwana nataka, akasema nitakutafutia wazuri. Akanitafutia tu nguruwe wangapi? Wawili, dume na jike. Akanisaidia kutengeneza linani likubwa, ni wawili lakini nilitengeneza kinachoweza kikaingiza nguruwe zaidi ya 50. Kikubwa. Kila eneo vinguruwe vinaweza vikakaa 10 10. Wakaanza wale nguruwe ni walipozaa, sikuwa nauza, vinazaa vinaendelea, vinazaa mpaka nguruwe wakanilemea, walifika karibu 90 na ngapi. Nikatoka kwenye udogo nikaingia kwenye ukubwa. Amina. Natamani nafikiria mwaka huu inabidi nirudi kwenye ufugaji wa nguruwe. Alafu naona tu mtu anapita pale, hey, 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 sio sadaka zetu hizi. Zipi unazotoaga? Mwaka jana ulikuwa baili sana, lakini mwaka huu Mungu atakuwezesha sio baili. Sema amina. Amen. So hatutakuwa tu kwenye, tunakemea mapepo yanayozuia mipaka. Baada ya kuvunja mipaka katika ulimwengu wa roho, tukae tu, lazima tutumie kipawa cha akili.
Amen.
Na wengine tutawalazimisha kuwaza. Sema amina. Tutawalazimisha kuwaza kwa sababu wengine ni wavivu wa kuwaza. Ujue umaki ile roho ya uvivu, uiandike pembeni. Leo prophet ameongea kuhusu roho ya uvivu, tutakuja tuiexpose. Kuna wengine uvivu wa kuwaza. Hivi mwajiuliza kwa nini mtu yuko BOT mule tu na tai la nini? Ameingia mule, mwisho wa mwezi anapata milioni 7, milioni 8, lakini anashinda tu wanatumia zaidi akili. Alafu mtu ambaye amepewa kazi ya kuchimba mtaro kutoka Nonde kwenda Mabatini, yaani anachimba mwisho wa siku jioni wanampa shilingi ngapi? Wanampa 10,000, 5,000, alafu anafurahia 5,000, lakini mtaro hard work, kwa sababu ile inatumia nguvu, hakuna kutumia akili. Yeye ni kubonda tu, wamemwambia nyosha, hamna kutumia akili, ni kunyosha tu, mbu ni pale, ete mmeniambia nifike pale. Lakini aliyekaa ndani anafikiri akili. Mwisho wa mwezi milioni 15 zake ni halali. Kufikiri. Mwambie mwenzako mwaka huu lazima tutumie akili. Tena sio kuiga. Kile unachoiga kwa mwenzako alitumia akili. Mwaka huu ni kutumia akili yako origin. Asema amina. Sio mtu anaanzisha kuuza kitu na wewe. Kuna watu ambao wanajibanza tu, anasubiria watu waanzishe kitu na yeye aanze. Anza cha kwako. Basi hata kama unataka uanze kitu, basi kajifunze kwa yule aliyetangulia katika kile ulichokianza. Anza cha kwako. Wangapi wako tayari? Tayari naanza kuongea na akili. Na wafyatua. Mtu anasubiri tu wazo litoke. Ndio maana kwa nini Marekani iko vile? Marekani wajanja sana. Wamarekani wana kasumba. Ukienda kusoma kule, wakiona akili ni nyingi, wanakubakisha.
Nasema hii akili haitakiwi iende kwingine. Hii akili iwe inatumika huku kwetu. Wanakubakisha. Ndio maana iko vile. Alafu vile vile wana maeneo watu ambao wenyewe tu ni kufikiri tu. Ni kuwaza tu miaka 20 inayokuja ni vitu gani nataka kuvifanya. Ete. Sasa sisi Mungu ametupa mambo mengi, kuna imani, kuna nini na tunaomba. Sasa si baada ya kuomba hatufikiri. Baada ya kufanya la ndo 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 ki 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 e brr, e brr. Baada ya hapo hakuna kufikiri. Sasa tunataka tukiomba, baada ya kuomba tuanze kufikiri. Tuanze kutumia nini? Mwambie mwenzako tuanze kutumia akili. Ndio maana nasema mimi ya kwamba kitu kimoja ngoja niwafyatue wa mama na vijana. Kama wewe unakaa sehemu mpaka sasa hivi unanunuaga mboga shule, sokoni. Aibu. Nasema tena aibu. Kama wewe iwe ni binti, iwe ni mama, iwe ni mwanaume, unaenda kununua mboga sokoni, ni aibu kwako. Unaona yule wa kwenye gari yule, aibu kwako. Yule ambaye anakamataga watu kwenye kuna kinani fulani wanaoneshaga ITV? Ete wanasemaje? Aibu yako. Kama mtu ame kwenye gari aibu yako, mwambie mwenzako aibu yako. Kama mpaka sasa hivi hata wewe yani mpaka sasa hivi unaenda kununua mboga za majani kabisa na akili aliyokupa Mungu, unachukua kikapu lambo unaenda wani, naenda kununua figiri wapi? Sokoni. Aibu yako. Hapa sasa tayari nataka tuanze kutumia akili. Aibu ya? Hebu angalia nyumbani kwako una madumu umepanda nini? Maua. Yote wangapi wana angalau hata kama ni kimoja wamepanda maua. Mnaona hata aibu kuinua. Sasa kama umepanda maua na kuyamwagilia, kwa nini kule uliopanda maua usipande spinach? Hata miche mitano. Unaona, kutumia akili ni kazi. Kwa nini usipande spinach? Alafu kitu kingine wakina mama, ni aibu mpaka sasa hivi unanunuaga mandazi sokoni. Ni uvivu wa kutumia akili. Nenda kanunua mandazi, nenda kanunua mabumunda. Aibu. Anakimbia kununua mabumunda wanaokanda kwa miguu. Ndio maana nakula kila mara mwili umechoka, kumbe na kukanda. Kanunue pale, ununue lote lile. Lote lile sufuria lile libumunda lote ulilete, tuko wengi, nunua, nunua. Tuko wengi, tuko wengi. Shilingi ngapi? Umenunua lote ile 5,000. Kilo moja ya unga ni shilingi ngapi? 2,000. Akili. Unanunua mabumunda, umekaa, haujui wanakandaje. Wanakanda ni unga mwingi, wameacha watu kukandia mikono, ni miguu. Alafu unajifanya unatumia akili. Na wafyatua leo, na wafyatua. Tunaposema enlargement, hata mental enlargement, yani kupanuka kwa ufikra, kupanuka kwa fikra. Kupanuka kwa fikra, sema amina.
Amen.
Aibu. Ndio maana tunawafunza, unazaa mtoto ajui hata kukanda chapati. Kwa sababu umemkuza tu mambo ile, kanunue nini, kanunue ni 2,000 kilo moja. Ukipiga tu mandazi tule tudogo tudogo na ukawa na nidhamu, siku tatu mtakula. Mwambie mwenzako mpaka hapo. Kama utaamua kutokutumia akili.
Alafu kitu cha ajabu sana sokoni sasa hivi wanakukatia hata nini kachumbari. Yaani wanakukatia hata cabbage. Wanakufundisha uvivu kuto kufikiri. Kanunue cabbage bwana. Nenda pale wanakataga. Si wanakata sasa hivi. Nenda pale iliyokatwa mwana. Mimi sina muda wa kukata. Alafu na litoto lako humu. Alafu baadaye unaanza kwa Bwana wa majeshi. Mupe mume, mupe, mupe mume. Tena wanawake, mabinti wote namuomba Mungu upate mume ambaye anajua sana mambo ya jikoni, anakataa mambo ya kununua nunua. Ili kule ndani moto kawake. Ah, bwana nimenunua cabbage katakata. Ah, unafikiri najua kukata? Ngoja nimuite jirani. Aibu yako. Kwa sababu mtu amekulia kununua cabbage au kabiki iliyokatwa sokoni, mpaka vitunguu na nyanya vinakatwa sasa hivi. Kila kitu. Mtu anakutengenezea chapati iliyotengenezwa tayari, anakufundisha uvivu. Kanunua ile chapati iliyotengenezwa tayari ya wakina Zuyu Azania nini. Ni nzuri sawa, wanafanya biashara, lakini upande mwingine na effect. Tutafika mahali ambapo hakuna kizazi ambacho watoto wanajua kupika chapati original. Ai, nimehubiri. Aibu. Na unasema Bwana wa majeshi tumepanuka. Tumeshaanza kupanuka kimawazo sasa hivi hapa. Sasa usifiki kupanuka tu ni kupanuka tu kiroho. Tumepanuka sasa. Oh, rababa. No, hata kwenye tunapanuka kwenye fikra. Watu kwa sababu ya kuto kufikiri sana ndio maana wamejaa wivu. Wivu. Kuna mahali unakaa umepanga. Kuna kahali hivi. Kapo kahali hivi tu. Unakaangalia tu. Alafu unaenda kushinda kununua. Baadaye ya kulima pale. Uvivu. Aibu yako. Haya, hata kama hakuna mahali, nunua mabanzi. Tengeneza kitalu. Alabahashandra. Kama kuna cement, nunua mabanzi. Tengeneza, nitakutafutia fundi. Alafu chukua udongo sehemu yoyote. Weka pale. Utakuwa umepanda spinach tayari. Vitu vya kama unapenda vitu vya kukaanga kaanga hivi, fuga sungura. Fuga dini tunapururuka ututuni. Tunjiwa. Kama unapenda penda kukaanga, fuga tunjiwa. Unaposhtukia tu leo nikaange, unakamata kamoja. Acha. Unakapika chini, pa, kuna njia nyingi za kuchinja nani nini njiwa. Unaweza ukanyofua tu kishingo. Au unakapiga kwenye ukuta, kakafanya titi, weka kwenye maji tata tata, hamna haja kutoa utumbo kwa unatoa utumbo utamalizia kilo. Unapunguza kilo. Mimi napanuka, kuna vitu vinavyoendea kichwani mwangu mwaka huu lazima nivifanye. Mwambie mwenzako mpaka hapo. Unajua hili somo la kupanuka kiakili ni naona nimelichukua huko mbele kwa sababu tutakuwa kufunda, naona Mungu ameruhusu, lakini tuanze, anza kupanuka. Unajua mimi ni mwanafunzi, nitafanyaje? Niko chuoni. Angalia chuoni wenzako pale mnapokaa, angalia vitu wanavyoenda kununua nunua nje. Anza kuuza tudagaa tulitowekwa kwenye nani. Anza kutuuza utoto. Wenzangu nina tudagaa, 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 utapata hela. Ah, bwana niletee dagaa, niletee dagaa, niletee dagaa. Nakataa watu kuto kufikiri kuanzia leo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Sasa kuinilaji. Oh my God. Tusimame.
Naomba tusimame. Nikiishia hapo kwa leo sio mbaya. Wangapi wanakubaliana na mimi? So mgeukie mwenzako, anzia hapo hapo. Mwambie na wa pili, anzia hapo hapo. Mwanzie na watatu, anzia hapo hapo.
Anzia hapo hapo.
Usianzie pakubwa, anzia kile ulicho nacho. Kama kiendi kaifanya nini wewe, kapate mawazo mapya, katulie. Alafu kingine, una taarifa ya kwamba kitu chochote kinachohusiana na mambo ya vyakula, mambo ya nini, havimwangushi mtu. Ila sio lazima uwe na restaurant. Unajua sijui nikoje, nikikiwaza kitu nikikiwaza baadaye unashangaa watu wanakifanya. Wakati tuko madhabahu ya kwanza pale, kuna mmoja hata niliwahi mwambia, unajua waliweka kile restaurant kile pale, kile kinani, kile kinani pale, kile cha manyasi pale, wakaenda kwa muda. Sasa nikawa nasema kwamba ila hili eneo hili ikiwekwa kwa mfano mtu akawa anachoma tu labda nyama ya mbuzi na nyama ya kitimoto tu na nini na nini, alafu anaweka na majuisi, atapata hela. Alafu anasema okay, nitoe mambo ya kuchoma choma. Nikasema hivi, ikiwa kama ni fruit center, yani fresh juice fruit center, yani unatengeneza juice fresh ya matunda tofauti tofauti yote. Kwanza sio kwamba watu watakuwa wanakuja tu kunywa. Kuna watu watakuwa wanakuja kujumua alafu wanaenda kuuza huko. Sasa sijajua kama mtu aliendelea pale, lakini kuna kipindi fulani wakati tumetoka tu pale kaanza mambo ya juice juice. Wangapi mnakumbuka? Akaanza mambo ya kutengeneza juice alafu anapaki. Alafu akasema ndio wazo nilikuwa naliwaza hili. Kuanzia leo usiseme hakuna kazi. Hata kama una degree yako, usisubiri uajiriwe. Njoo uwekewe mikono uanze uache kuwaza kwa uvivu. Sema amina. Kwa sababu hata kama utaajiriwa, kama huna kitu cha kufanya cha mikono yako, lazima uwe na kitu cha kufanya kwa mikono yako. Usisubiri tu mshahara wa 150,000. Marabasha. Sasa, what is to engage?
Nini maana ya kujikita?
Number one, I've said, to make bigger.
Jambo la kwanza tumesema kufanya kitu kiwe kikubwa.
Number two, to grow and expand.
Jambo la pili ni kukua na kuenea,
Moving beyond limitations and stagnations.
kwenda zaidi ya mipaka na mikwamo.
Number three,
Jambo la tatu
it's divine increment and multiplication.
ni kuongezeka kiungu na kuzidishwa.
It is expansion.
Ni kuongezeka,
And we also need to see the spiritual aspect of building spiritual capacity.
lakini pia ni kukuza, kuongeza uwezo wa kiroho.
We want God to increase, to enlarge our financial status.
Tunataka Mungu azidishe, apanue hali zetu za kifedha.
We need to build spiritual capacity in our giving
Tunatakiwa tuongeze uwezo wetu wa kiroho kwenye kutoa
and understanding the principles of godly stewardship
na kuelewa kanuni za Mungu za uwakili
and giving.
na utoaji.
You want to grow in your business.
Unataka kukua katika biashara,
Get the principles of God as pertaining to business.
pata kanuni za kimungu kuhusiana na biashara,
Because the principles of God are super principles.
kwa sababu kanuni za Mungu ni kanuni kuu,
They are tested in all seasons.
zimeshajaribiwa katika nyakati zote
And they can never be broken.
na haziwezi kuvunjwa.
So in whatever you would like to do,
Kwa hiyo chochote ambacho ungetamani kufanya,
as we engage God in enlargement,
tunapojiunganisha na Mungu katika swala la kupanuka,
divine increase and multiplication,
kuongezeka kiungu na kuzidishwa,
we need to start thinking like God.
tunatakiwa tuanze kufikiri kama Mungu anavyofikiri.
Thank God where you are,
Shukuru Mungu kwa mahali ulipo, lakini ukue, endelea kuwa mkubwa.
but grow, become bigger. Thank God for what you do, but it has to grow.
Shukuru Mungu kwa kile unafanya, lakini kinatakiwa kukua.
So, our year of enlargement is not just a spiritual aspect of it.
Kwa hiyo mwaka wetu wa kupanuka sio tu kipengele cha kiroho chake tu peke yake.
Yes, we are starting in the spiritual realm, but there is that physical aspect,
Ndio tunaanza katika ulimwengu wa roho, lakini kuna kipengele cha kimwili,
having our own plots.
kuwa na maeneo yetu na viwanja vyetu,
Amen, amen. Having our own plots.
kuwa na viwanja vyetu.
For how long are we going to panga?
Tutaendelea kupanga hata lini?
Expansion.
Kupanuka, kuwa na mashamba yetu,
Having our own shambas. Having our own territories.
kuwa na maeneo yetu wenyewe,
Having our own things.
kuwa na vitu vyetu wenyewe,
Starting small.
kuanza na udogo, kuanza na udogo.
Starting small. Amen.
Amen.
Do you know that whenever there is sikukuu,
Unajua mara zote kukiwa na sikukuu,
wakiwa wanatembea tunawazaga tule tumashine twa kufyatua mabisi tule.
what?
Tule twa kufyatua nini? Popcorns. Unajua tule tuna hela za haraka haraka, eh? Eh? Wengine hawajui tule tunatofyatua mabisi popcorn pa pa pa. Niliwaza sana nikasema kwamba yani alafu ukikwanaka alafu kakategea hapo barabarani hapo. Kipindi kile wakati watu wanazurura watanunua. Alafu wanavyonunuaga sio tu kipindi cha sikukuu. Kuna vitu vinaingiza hela kidogo kidogo lakini zinaingia kwa wingi. Sema amina.
Amen.
Hicho kiwanda unachokifikiria moyoni mwako anza padogo.
Amen.
Hamarabashaka. You are going to be enlarged.
Unaenda kupanuka.
I declare this year, I announce in the city of Mbeya, Kings Global Tabernacle, we are expanding, we are growing, we are a church in the city, we are a business-minded church, we are a militant church, we are a possessing church.
Ninatangaza mwaka huu, natangaza katika jiji la Mbeya, Kings Global Tabernacle, tunapanuka, tunakuwa. Sisi ni kanisa katika mji. Sisi ni kanisa lina mtazamo wa kibiashara, ni kanisa la kijeshi, ni kanisa linalomiliki.
In the name of Jesus, shout amen.
Katika jina la Yesu sema amen.
You are being enlarged.
Wewe unapanuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are not small.
Wewe sio mdogo, wewe ni mkubwa, ni mkubwa.
You are bigger. You are big. Start small, but grow.
Anza na udogo, lakini ukue.
Barabashaka. Dekelebesika. I declare into your year
Ninatangaza katika mwaka wako
that you are flourishing this year.
kwamba unastawi katika mwaka huu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you are breaking through.
Unapenya, unapenya, unapenya.
You are breaking through. You are breaking through. I declare, Arabashaka.
Ninatangaza.
Now, even as I start declaring, you shall be shouting, amen, a bigger amen.
Ninapoendelea kutangaza utakuwa unasema ameni yenye nguvu.
As I decree over you and the church,
Ninapotangaza juu yako na juu ya kanisa,
we are believing God for greater things.
tunamwamini Mungu kwa mambo makubwa,
And you have to believe God for greater things.
na unatakiwa kumwamini Mungu kwa mambo makubwa.
Hallelujah. Jesus said, if you have faith small as a mustard seed,
Biblia inasema ukiwa na imani kama na mbegu ya haradali,
you can speak to this mountain.
unaweza ukausemesha huu mlima, ng'oka, nenda.
Be rooted out. Go. So you start small.
Kwa hiyo unaanza na udogo,
That small faith you have, the mustard-like faith,
Hiyo imani ndogo ulionayo, imani kama punje ya haradali, usiidharau.
don't despise it. It can uproot the mountains.
Inaweza ikang'oa mlima.
Start small.
Anza na udogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I declare that 2026
Ninatangaza kwamba 2026
is your year of enlargement and your year of breaking limitations.
ni mwaka wako wa kupanuka na kuvunja mipaka.
Mtakuwa mnaitikia amen akitafsiri. Sawa? Amen ya nguvu. Alafu pale wakati ninasoma mimi huku nanena kwa lugha. Angalau ya prapata. Miaka iliyopita yote vitu vimekwama. Wangapi wamechoka? Walichoka. Okay, mwaka huu unabidi uchokoloke ili tuengage.